Ni muda mrefu umepita tangu tusikie lolote kutoka kwa ex-boyfriend wa Aunty Ezekiel. Jina lake anaitwa Alpho, ambaye alimrithi kwa kipindi kifupi tu Mose Iyobo, lakini baadaye akapigwa chini ama wakaachana. Aunty Ezekiel akarudiana na Mose Iyobo na baadaye Aunty akaachana tena na Mose Iyobo. Sasa hivi yupo na uhusiano na mtu mwingine. Tetesi za muda mrefu sana ni kwamba yupo na uhusiano na Kusa, japo kuna kila dalili za wao kuwa na uhusiano huo, lakini haijawahi kuwa official kabisa couple ile postiana I love you, I love you too na vitu kama hivyo, lakini tetesi ndio hivyo zinaaminika kabisa kwamba Aunty ana uhusiano na Kusa, na kama ambavyo nafahamu sasa hivi ni mjamzito, kwa hiyo anatarajia kupata mtoto wake wa pili. Sasa Alpho ametumia Instagram, ile sehemu ambayo unawaambia mashabiki wa kuuliza chochote, na ni mtu ambaye anazungumza Kifaransa, kwa hiyo hata hii namna ambavyo amewaambia mashabiki wamuulize maswali ameandika kwa Kifaransa. Sasa kuna mtu mmoja akamuuliza kwa Kiingereza, sio Kiingereza kilichonyooka alivyouliza huyu, lakini nitakisoma kama alivyoandika, why you break up with Aunty Ezekiel, kwa maana kwamba kwa nini uliachana na Aunty Ezekiel. Na yeye Kiingereza chake sio kizuri sana, sababu inaonekana ni mtu anayezungumza Kifaransa. Sasa akasema hapa kwamba there is many reason, of course spelling na ilivyoandikwa inatakiwa sema reason, lakini ameandika reason, but I will say few. Kiingereza chake kama ninavyosoma guys, msifikiri kwamba mimi ndo nakosea. Kwanza, auntie like to control men, me Alpho no possible. Kwamba Aunty Ezekiel anapenda sana kumwendesha, okay? Anapenda kumwendesha mwanaume. Sasa ye Alpho no possible, haiwezekani kumcontrol bwana Alpho. Mbili, I tell her to stop to post my picture in Instagram because of my family. Then she be mad at me. Okay, hiyo ni sababu ya pili, kwamba alimkataza Aunty Ezekiel asiwe anaweka picha za Alpho kwenye Instagram kwa sababu ya familia yake. Sasa familia yake kwa maana wazazi, ama alikuwa na mke na watoto, something like that. Kwa hiyo hakupenda ile tabia ya Aunty kushow off, kupost picha za Alpho. Unakumbuka kipindi kile wako hoteli, anampost, anampenda, sijui ni nini, unakumbuka? Na hii alikuwa anafanya makusudi kabisa kumuumiza Mose. Sababu ya tatu, she was starting to use me like a ATM machine. Sababu ya tatu anasema kwamba Aunty ikafika muda akawa anampiga vizinga sana bwana Alpho, kwa hiyo akageuzwa ATM machine, kwamba inatema pesa tu. So hiyo ni sababu ya tatu kwa nini aliachana na Aunty. Sababu ya nne anasema she wanted to get a cute baby in her life but I refuse. I stop. Akaweka alama hiyo, there is many reason. Anasema alikuwa anataka mtoto mzuri kutoka kwa Alpho, lakini jamaa akagoma kwa sababu zake. Kwa hiyo hiyo pengine ikawa ni kitu kibaya kwa Aunty, na hii inaashiria kwamba Aunty anapenda sana watoto, na ndio maana sasa hivi ama kwenye uhusiano tu akiingia anataka mtoto, something like that. So alikuwa anataka pia apate mtoto na Alpho. Maswali mengine pia, kwa mfano huyu anauliza bado nampenda Aunty Ezekiel? Akasema hapana. Nasikia mimba ya Aunty Ezekiel ni yako? Akasema hapana. Unaona, kwa hiyo maswali ni mengi ambayo ameulizwa, lakini haya ndio ambayo yanamhusu Aunty Ezekiel ambaye sasa hivi yuko na furaha na maisha yake mapya, akiwa mjamzito, anatarajia kupata mtoto wake, na leo ana shughuli kubwa ya ile ambayo yuko na Swahili Flix, ambapo amekutanisha wajawazito wenzake, watakaa sehemu moja, watakuwa hapo mpaka atakapojifungua. So ndo hivyo, bwana Alpho ametoa sababu nne za kwa nini aliachana naye, lakini akasema zipo nyingi pia, ila hizo nne ndizo ambazo amezitaja. Haya, ndo hivyo. Na mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.